Ninapotaja wazungumzaji hamasa, yani motivational speaker, ninaamini unafahamu kuwa ni watu wanaowasaidia watu kuendeleza na kuwezesha maono au utoto wao wa ndani ili watu wahusika waweze kufanikiwa. Mzungumzaji hamasa anaweza kuzungumzia mada yoyote ile kulingana na uzoefu wake. Wengi hutamani kuwa wazungumzaji hamasa, lakini wameshindwa kujua waanzie wapi. Jambo la msingi katika uzungumzaji hamasa ni shauku yako ya ndani katika mada unayotaka kuizungumzia. Kuwa mzungumzaji hamasa kunahitaji kubaini mada na walengwa wa mada yako, bila kusahau kunoa uwezo wako wa kuzungumza mbele ya watu pamoja na kuelewa vyema mada husika. Kama unatamani kuwa mzungumzaji hamasa, fuatilia video hii hapa Norbypol TV. Mimi naitwa Summer Reg. Tafadhali usisahau kusubscribe. Kwanza, bainisha mada unayotaka kuzungumzia. Huwezi kuzungumza bila kuwa na mada. Ni lazima uwe na mada moja au kadhaa utakazozizungumzia wewe kama mzungumzaji hamasa. Zingatia yafuatayo wakati wa kubainisha au kuchagua mada. Chagua mada unayoipenda. Pia chagua mada unayoielewa vyema na ambayo uko tayari kujifunza kwa kina kuihusu. Na angalia uhitaji, sio mada zote zinahitajika. Mada kama vile masuala ya vita na ulinzi, tiba na utunzaji wa mazingira ni dhahiri zitakuwa na mvuto mdogo. Unapobainisha mada utakayokuwa unaizungumzia, inakufanya kujiandaa vyema na kujenga uzoefu katika mada au eneo husika. Fanya ujumbe wako uwe na tija. Wapo wazungumzaji hamasa wengi, lakini sio wote wanaotoa ujumbe wenye tija. Hivyo, soma na fanya tafiti za kina kuhusiana na yale unayozungumzia. Hakikisha unatoa vitu vyenye tija kwa wale wanaokusikiliza au kukutazama. Epuka kujaza nafasi kwa maneno matupu yasiyokuwa na msaada wowote kwa msikilizaji au mtazamaji. Kipimo kizuri katika hili ni kuweza kumfanya msikilizaji wako awe katika matendo yale unayoyazungumza kwa kuwa ameona yana maana kwake. Kuwa mzoefu. Uzoefu ni jambo muhimu katika kazi ya taaluma yoyote. Uzoefu ni maarifa au uelewa uliopatikana katika eneo au nyanja fulani kwa kutegemea muda. Hivyo basi, ili uwe mzoefu katika uzungumzaji hamasa, ni lazima ufanye mazoezi mara nyingi kadri uwezavyo ndani ya muda mrefu. Jitahidi kushiriki katika semina na mafunzo mbalimbali ili kujenga uwezo wako wa uzungumzaji hamasa. Ni muhimu pia kutazama watu wengine ambao ni wazoefu katika uzungumzaji hamasa ili ujifunze mambo kadha wa kadha kutoka kwao. Elewa hadhira. Ni vyema kuielewa hadhira yako ili uweze kuandaa maudhui yatakayowalenga vyema. Ni vyema kujua unazungumza na wazee, vijana, watoto, wanawake au wanaume ili uweze kulenga kwa upekee zaidi. Kwa mfano, mada za mahusiano mara nyingi hupendwa na vijana na watu wa umri wa kati, lakini si wazee. Hivyo, kuielewa hadhira yako kutakuwezesha kujiandaa vyema na kuwa mzungumzaji hamasa bora anayemudu hadhira yake vyema. Jifunze kuzungumza mbele ya watu. Mzungumzaji hamasa anahitaji maarifa mbalimbali, lakini maarifa ya pekee anayoyahitaji ni njia bora ya kuzungumza mbele ya watu. Ikiwa mzungumzaji hamasa atakosa maarifa haya, ni wazi kuwa hataweza kuwasilisha mada yake vyema kwa hadhira lengwa. Rekodi hotuba zako. Jifunze kurekodi hotuba yako, kwani itakuwezesha kusikiliza unavyowasilisha mada husika. Pia itakuwezesha kutunza masomo au mada husika kwa ajili ya mahitaji mengine ya sasa na ya baadaye. Unaweza kutunza rekodi zako na kuziweka kwenye mitandao ya kijamii kama vile YouTube, Facebook, Twitter na hata kwenye blog au tovuti yako kama unayo. Kwa kufanya hivi, utaweza kuwafikia watu wengi zaidi kwa kupitia makala zako ulizozirekodi na kuweka kwenye mtandao. Fanyia mazoezi uandishi wako. Mara nyingi wazungumzaji hamasa pia ni waandishi. Hivyo ni muhimu ukajifunza mbinu bora za uandishi ili uweze kuandika makala au masomo bora yenye tija kwa wasomaji. Kumbuka, sio lazima uandike vitabu. Unaweza kuandika hata makala kwenye mitandao ya kijamii, tovuti au hata blog. Fikiri kuhusu vifaa. Ni muhimu kuandaa vitendea kazi utakavyovitumia katika kazi yako. Uzungumzaji hamasa unahitaji vitu kama vile kompyuta, vipaza sauti, projekta na vingine vingi, ambavyo kama huna namna nyingine ya kuvipata, inabidi uwe na vyako mwenyewe. Hivi vitaongeza ufanisi wa kazi yako pia. Pia vitakufanya ufanye kazi kisasa zaidi. Tafuta ukumbi mzuri. Kama ilivyo kwa vifaa, pia utahitaji ukumbi wa kufanyia kazi zako. Wazungumzaji hamasa wengine huandaliwa kila kitu, wao ni kuja na kuwasilisha mada yao tu, lakini wengine inabidi waandae wenyewe. Hivyo ni muhimu kuchagua ukumbi ambao ni tulivu na unaofaa kwa hadhira yako unayoialika kukusikiliza. Jitangaze. Mzungumzaji hamasa naye anahitaji kujitangaza. Ndiyo, mzungumzaji hamasa naye anahitaji kujitangaza kupitia njia mbalimbali kama vile radio, television na hata mtandao wa internet. Kama una bajeti ngumu, unaweza kutumia njia rahisi na nafuu za kujitangaza kwenye mitandao ya kijamii kama vile Facebook, Twitter, Instagram na kadhalika. Kwa kufanya hivi, utafahamika zaidi, utapata kazi nyingi zaidi na kuwafikia watu wengi zaidi. Fuatilia mabingwa wengine.
Ni jambo zuri sana katika kujifunza kwa waliokutangulia. Kutoka kwao utafahamu mambo yafuatayo: walianzaje, wanakabiliana vipi na changamoto, wamewezaje kuwa juu kuliko wengine, wanajiandaje na vingine vingi kama hivyo. Kwa kufanya hivi itakuwa ni rahisi sana wewe kusogea mbele, kwani kuna watu wanaokupa hamasa katika lengo lako la kuwa mzungumzaji hamasa bora zaidi. Pokea mrejesho. Wazungumzaji hamasa wengi hawajui nguvu iliyo ndani ya mrejesho wa hadhira zao. Ni vyema ukafahamu hadhira yako inataka nini na inapendekeza wewe ufanye nini. Kama ni mambo ya kuongeza, basi yaongeze. Ikiwa ni mambo ya kupunguza, basi yapunguze ili uweze kukidhi haja yao vyema. Unaweza kupokea mrejesho kwa kutoa nafasi mwishoni unapomaliza kuzungumza au kueleza jambo, ili kama kuna yeyote mwenye swali au maoni basi atoe. Hivyo, naamini umebaini kuwa mzungumzaji hamasa ni jambo linalowezekana kama utachukua uamuzi wa kufanyia kazi hoja tajwa katika video hii. Pia, naamini utazingatia maandalizi pamoja na kufanya mazoezi ya kutosha huku ukijifunza kutoka kwa wengine ili uweze kufikia lengo lako. Mimi naitwa Summer Reg. Hii ni Norbypol TV.